Na Mungu wetu wa mbinguni, tunaimba shukrani kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya afya. Asante kwa sababu imekupendeza tuweze kuja tena katika viwanja hivi. Tunaomba tusiwe mzigo kwa watu wa hapa, bali tuwe baraka. Tunaomba utupe usikivu mwema ili neno lako liweze kuzaa matunda ndani yetu na iweze kuonekana na pengine kubadilisha pia wengi. Mapenzi yako ndio yatimike hapa, nitumie kwa njia ya kipekee kama kiumbe dhaifu, nisionekane bali uweze kuonekana. Ni kupitia kwa mwanao Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Asante mtumishi. Naam. Sasa tumeenda kuangalia vipindi kadhaa kwa muda huu ambao nitakuwa nimepatiwa ili Mungu aweze kutukuka katika mambo yote. Na katika dunia ya sasa kuna mafundisho mengi ambayo yanaendelea makanisani ambayo ukichunguza katika Biblia hayawezi kupatikana wala hata habari ya kupatikana haiko.
Ndiyo.
Mtumishi, lakini tena viongozi wanaogopa kuambia watu ukweli kwa sababu ukiwaambia ukweli wataenda na sadaka itapotea.
Ndiyo. Kabisa.
Sasa mtumishi, tuangalie ni nini watu waambiwi makanisani ili tuweze kuwaambia hapa.
Naam.
Ni sawa mtumishi?
Ni sawa kabisa.
Kwanza tuzungumzie ubatizo. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Tuzungumzie ubatizo.
Ubatizo.
Ubatizo wa Biblia ni upi? Ubatizo wa Biblia ni upi? Mtumishi?
Acha Biblia yenyewe iseme.
Biblia iseme.
Ndiyo.
Hebu twende katika Mathayo 3.
Kitabu cha Mathayo 3.
Naam. Utaanzia wapi mtumishi? Mathayo 3 utaanzia wapi? Naomba unielekeze kwa hapo. Tuangalie, je, ubatizo ambao ni wa Biblia ni upi? Kwa maana kuna mabatizo mengi ambayo yametokea. Wengine wanang'oa watu kucha, wengine wanang'oa meno wengine wanaruka moto, wengine wanakusalimia, wengine wanakupiga na kifagio, wengine unapita chini ya bendera,
na kuruka moto, unanyunyuziwa maji kwani umekuwa mmea,
wengine wanafanyiwa irrigation, unanyunyiziwa maji kisha unaambiwa umebatizwa.
13.
Lakini ubatizo wa Biblia ni upi? Twende katika Mathayo 3:10 na ngapi?
13.
Twende mtumishi.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Naam. Twende.
Lakini Yohana yasema hivi.
Naam.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Twende. Lakini Yohana alitaka kuzuia Yesu kubatizwa kusema,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe Yesu, Nawe Yesu waja kwangu?
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hili sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Naam. Twende. Naam.
Basi akamkubali.
Twende. Twende.
Naye Yesu alipokuja kubatizwa,
Naye Yesu alipokuja kubatizwa,
naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
samahani, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini.
Mara akapanda kutoka wapi?
Majini.
Kumaanisha alikuwa ndani ya nini?
Alikuwa ndani ya maji.
Kwa maana huwezi panda juu ya maji kama haukuwa wapi?
Ndani yake.
Ndani ya maji.
Ndio.
Mtumishi.
Naam.
Kumbe mtu kubatizwa ni kutumbukizwa ndani ya nini?
Ndani ya maji.
Na tena maji mengi, kwa maana ukianza pale mstari wa 13, Biblia imesema Yesu alienda Jordani.
Ndio.
Jordani kulikuwa na nini?
Mto.
Mto Jordani. Kwa hivyo kulikuwa na nini? Maji mengi. Mtumishi, tuangalie tena shahidi mwingine wa pili.
Ndio. Marko.
Hebu twende katika Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume, tuone mwingine anayebatizwa na maji mengi. Matendo ya Mitume 8 37 ni nzuri, ama anzia 36.
Ndio. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume 8 37.
Anzia 37. Naam.
Biblia inasema hivi.
Biblia inasema naam,
Inasema kwamba Filipo
Filipo
inasema kwamba Filipo akasema,
naam, Filipo akasema,
ukiamini kwa moyo wako wote.
Anzia 36 mtumishi.
Inasema hivi.
Naam.
Filipo akafunua kinywa chake,
Filipo akafunua kinywa chake kwa ule towashi Mkushi,
na akianza kwa andiko lile hilo, akamhubiri habari njema ya Yesu.
naam, Naam.
Kwa 16
Naam,
inasema kwamba wakawa wakiendelea njiani,
twende. Wakawa wakiendelea njiani,
wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema,
Yule towashi akamwambia Filipo, tazama maji haya,
tazama, maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
ni nini kinachonizuia nisibatizwe?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
38.
Naam,
Akaamuru lile gari lisimame,
twende.
wakatelemka wote wawili majini,
Kwa hivyo waliteremka wote majini,
Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Twende.
Kisha walipopanda kutoka majini,
Kisha walipopanda kutoka wapi?
majini,
Asante mtumishi. Kwa hivyo tunapata ya kwamba ubatizo ulio katika Biblia ni wa maji nini?
maji mengi,
Maji mengi. Asante mtumishi. Naamini Mungu tu ndiye anajua kunyenyekeza watu na atafanya mapenzi yake. Mtumishi,
naam,
naam, tumepata kwamba ubatizo ulio katika ndani ya Biblia ni wa kutumbukizwa ndani ya nini?
ndani ya maji, ndiyo
Ndani ya maji. Na neno kubatiza linatokana na neno la Kigiriki linalosema nini? Baptismo.
baptism,
Naam, ambalo maana yake ni nini? Mgiriki akiona umetumbukiza kitu ndani ya maji anasema umekibatiza. Maana yake nyingine ni kuzikwa.
kuzikwa, naam, ndiyo.
Naam, mtumishi, tuulize Biblia. Je, ubatizo huu wana wa Israeli walipokuwa wakitoka kule Misri, je, Biblia inasemaje kuwahusu? Je, walibatizwa? Twende katika ngapi mtumishi? Katika Wakorintho wa kwanza 10 mstari ni wangapi? Mstari ni wa 4.
Wakorintho wa kwanza 10:4 inasema hivi kwamba wote wakanywa kinywaji kile kile
Naam, Biblia inasema naam, wote wakanywa kinywaji kile kile.
cha Roho, kwa maana
Naam, tano mtumishi.
inasema, kwa maana walionywa mwamba wa Roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Naam, naam, tuende tuende,
Lakini wengi sana katika wao,
anzia ngapi? Anzia moja mtumishi.
moja inasema kuwa
Wakorintho wa kwanza 10:1.
kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kwamba baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
Naam, baba zetu walikuwa wote chini ya wingu,
wote wakapita kati ya bahari,
wote Waisraeli wakapita wote kati ya bahari,
wote wakabatizwa wawe wa Musa,
wote wakabatizwa wawe wa nini?
wa Musa ndio
Asante mtumishi. Kwa hivyo pia wana wa Israeli walifanya nini?
walibatizwa
Walibatizwa wakawa wa nani?
wa Musa
Kwa kupitia kati ya nini?
katika wingu na katika bahari, ndio.
Asante mtumishi. Mtumishi, je, ubatizo maana yake ni nini?
Naam,
Ama ubatizo unaashiria nini?
ndio,
Twende katika Wakorintho wangapi? Wakorintho wa kwanza 6 anzia 1.
ndio. 6, nianzie 1.
Naam.
Je, mtu wa kwenu akiwa, inasema hivi,
Je, Wakorintho ni wa kwanza 1.
wa kwanza 6:1.
Naam.
Je, mtu wa kwenu akiwa anadawa.
Je, ruka 3.
3 nasema hivi, hamjui ya kuwa mtahukumu malaika?
Naam. Mtumishi, kwanza kabla uende hapo, twende Wakolosai 2:12.
Naam. Wakolosai 2:12.
2:12. Naam.
Mkazikwa pamoja naye
Mkazikwa pamoja naye, yani Yesu, katika nini?
katika ubatizo,
Kwa hivyo ubatizo unaashiria nini?
kuzikwa na Yesu Kristo mwenyewe
Kuzikwa na nani? Asante mtumishi. Kumbe kuzikwa ama kule kubatizwa kunaashiria nini? Vile Yesu alivyokufa na akafufuka.
na kufufuliwa.
Asante mtumishi.
Ndiyo.
Hebu nisaidie Yohana.
Yohana,
Yohana ni 3, Yohana Injili.
ndiyo.
Yohana ni 3 Yohana 3 mstari ni wa 3.
3 Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili
Yesu akajibu akamwambia nani? Naam, mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona nini?
Ufalme wa Mungu.
Mstari wa 5.
Wa nne, wa tano. Yesu akajibu, amin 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 nakwambia, mtu asipozaliwa mara kwa maji na Roho na kwa Roho
Yesu akajibu, amin amin nakwambia. Kwa hivyo mtu asipozaliwa kwa maji na Roho.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Oh, mtumishi, kumbe kubatizwa ndiko pia ni mojawapo ya nini?
Naam,
Ya sababu moja pia mtu kufanya nini?
kwenda mbinguni
Kwenda mbinguni. Kwa maana inamaanisha umezaliwa upya ndani ya Kristo.
upya, ndio, ni hivyo kabisa,
Ni sawa mtumishi? Natumai imeeleweka kuhusu ubatizo. Kwa hivyo ubatizo wa Biblia ni kuzamishwa ndani ya nini?
ndani ya maji, ndio,
Ya maji mengi. Ni kuzamishwa ndani ya maji mengi. Kwa hivyo wale wanang'oa kucha, huo si ubatizo. Wale wanapitishwa chini ya bendera, huo si ubatizo ambao ni wa Biblia. Wale wanang'oa meno, si ubatizo wa Biblia. Wale wanarukishwa juu ya moto ama kati ya moto, huo si ubatizo wa nini?
Wa Biblia.
Wa Biblia. Wale wengine wanasalimiana, unaambiwa umebatizwa, si ubatizo. Wale wananyunyuzia mtu maji ama pengine wanakuchora msalaba na maji, huo si ubatizo wa nini?
Wamekuwa mimea Wa Biblia.
Wa Biblia. Na ndipo Yesu amesema katika 3:5 Yohana ya kwamba mtu asipozaliwa tena kwa ubatizo ambao ni wa maji mengi na kwa Roho hawezi kufanya nini?
Na Roho kuingia ufalme wa mbinguni.
Kuingia ufalme wa mbinguni. Ndio kwa maana Biblia ikasema hivi katika 22:29 Mathayo inasema nini?
22 29 kitabu cha Mathayo, Biblia pumzi ya Mungu inasema kwamba
Naam, twende. Naam, naam, ne
29 inasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa
Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa
hamjui maandiko wala uweza wa Mungu.
hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Asante mtumishi, naona mwalimu ameingia, kwa hivyo naenda kumpisha. Naam, asante mtumishi. Mtumishi, tunaenda kuangalia tabia ama matendo mengine yanayofanyika ndani ya makanisa na sio ya Biblia.
Naam, ndio, naam.
Mtumishi, hebu nisaidie Timotheo wa kwanza 2:9 inasema nini?
Kitabu cha Timotheo wa pili,
Timotheo ni wa kwanza 2 mstari ni wa 9.
wa kwanza 2 mstari ni wa 9 inasema kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Naam, naam, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa nini?
kwa mavazi ya kujistiri,
Kwa mavazi ambayo ni ya kujistiri. Mavazi ya kujistiri ni magani? Mavazi ya kujistiri ni yale ambayo yanafunika uchi.
ndio,
Mavazi ambayo yanafunika uchi ndiyo Biblia inayosema wanawake wajipambe kwa mavazi ambayo ni ya kujistiri. Twende.
pamoja na adabu nzuri
Pamoja na adabu nzuri
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele
na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Kwa hivyo Biblia pia inakataa nini?
wala.
Wanawake kusuka nywele. Twende.
Inasema kwamba pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu
Naam, naam, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa kuvaa mapete, lulu na hizo vitu zote za shingo,
wala kwa nguo ya thamani.
wala kwa nguo ambazo ni za bei ghali.
10 inasema kwamba bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake waliomkiri uchaji wa Mungu.
Asante. Bali kwa matendo mema, bali kwa matendo mema kama wanawake wanaokiri nini?
Uchaji wa Mungu.
Uchaji wa Mungu. Mtumishi, wengine pengine watasema nasema maneno yangu.
Naam.
Nipe shahidi wa pili katika Petro wa kwanza 3 anza ngapi? 3:3.
Waraka wa Petro
Waraka wa kwanza.
ndio 3 kuanzia 3.
Naam, naam, twende.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Mungu ananena na wanawake, anawaambia kujipamba kwenu kusiwe ni kwa nje, Yaani
Yaani kusuka nywele
kumbe shahidi mwingine amesema isiwe ni kwa kushuka nywele
na kujitia dhahabu
na kujitia dhahabu, imerudiwa tena,
na kuvalia mavazi.
na kuvalia mavazi ambayo tuliona ni ya thamani,
4 inasema kuwa bali kuwe utu wa moyo usioonekana
lakini kujipamba kwenu kuwe ni kwa utu usioonekana,
katika mapambo yasiyoharibika,
katika mapambo yasiyoharibika.
yaani roho ya upole na utulivu
Oh, kumbe mapambo hayo ni roho ya upole na utulivu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Kumbe hiyo kujipamba kwa roho iliyo ya thamani ni ya nini? Ni ya thamani kuu kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kumbe Mungu anafurahia na wanawake ambao wanajipamba kwa ndani, yaani tabia zao si za nje, si kwa kusuka nywele, si kwa kuvaa mapete, si kwa kuvaa earring. Mtumishi, hebu tuangalie hizo earring na hizi za mkono na mapete na chains, Mungu anazihitaje?
Naam.
Hebu tuende katika Mwanzo 35, Mwanzo 35 anzia mstari wa ngapi? Mstari wa kwanza hadi wa 4. Inasema nini?
Kitabu cha Mwanzo 35.
Tusikie Biblia inasemaje kuhusu pete, kuhusu pete za masikio, kuhusu za shingo, kuhusu za mikono, kuhusu pete za vidole. Biblia inasemaje mtumishi?
35 ngapi?
Naam, Mwanzo 35 1 hadi 4. Biblia inasema nini?
Mungu akamwambia Yakobo,
Mungu akamwambia Yakobo,
ondoka panda uende
ondoka, panda kwenda wapi?
Betheli, ukakae huko,
Betheli. Naam, ukakae huko Betheli,
ukamfanyie Mungu madhabahu huko,
ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
yeye aliyekutokea ulipokimbia Esau ndugu yako.
Naam.
Yakobo akamwambia
Yakobo akawaambia nani?
watu wa nyumbani mwake, akamwambia Mungu hivi.
Mtumishi, rudia.
Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake
Naam. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake
na wote waliokuwa pamoja naye,
na wote waliokuwa pamoja naye,
ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, ondoeni miungu migeni
ati nini? Ondoeni, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu,
iliyoko kwenu, mujisafishe, mkabadili nguo zenu,
mkajisafishe, mkabadili nguo zenu,
tuondoke tupande kwenda Betheli,
uondoke, tuondoke kwenda Betheli.
tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye
Naam, nami tuende. Naam,
aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
tuende. Akawa pamoja na Yakobo. Naam, naam.
Nao akampa Yakobo miungu migeni yote
Sikia, wakampa Yakobo miungu migeni yote
iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao,
iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye
naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni
Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
iliyoko Shekemu.
Asante mtumishi.
Ndiyo
Kwa hivyo Biblia imesema pete za masikio ama earrings, chain za shingo, pete za vidole na bracelet, Mungu anaziita nini?
miungu,
Miungu migeni. Naam.
ndiyo
Ndio kwa maana Biblia ikatuambia watu wengi wanapotea kwa kuwa hawajui maandiko wala uwezo wa Mungu.
uwezo wa Mungu.
Lakini mchungaji hawezi kuambia hayo. Kwa nini? Utaenda na sadaka, lakini hapa hatutaki sadaka yako. Kama sadaka yako ndiyo itakayotufanya tukue watumishi wa uongo, heri ikae mtumishi. Ni sawa?
Ni sawa kabisa.
Kama hiyo sadaka itafanya tuongee uongo, pengine tutaikataa sasa.
Heri tufe maskini, heri tufe maskini sasa.
Naam, mtumishi, tumepata kumbe kuna tabia ambazo watu wanafanya na hata wanaenda nazo wapi?
Ndiyo, naam, kanisani
Kanisani. Tukasoma katika Timotheo wa kwanza 2:9, Biblia ikatuambia wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kufanya nini? Ya kujisitiri.
kujistiri,
Kujisitiri ni kufanya nini?
kuvaa mavazi, ndiyo,
Kuficha uchi. Kujisitiri ni kuficha uchi.
ndiyo, naam,
Mtumishi, hebu tuone Biblia inasema mavazi gani ya mwanamume Na mavazi gani ya mwanamke? Hebu nipe katika Kumbukumbu la Torati 22:5. Biblia inasema nini?
ishirini na mbili tano Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu hicho cha kukariri, lakini acha nisome maneno yangu.
Naam. Naam. Asoma mtumishi. Naam.
25
22:5.
22:5 inasema hivi: mwanamke
Naam. Sikiza Biblia vile inavyosema, mwanamke
asivae mavazi yampasayo mwanaume,
asivae mavazi ya mpasayo. Sikiza hicho Kiswahili, asivae mavazi ya mpasayo, ama asivae mavazi yanayostahili nani?
mwanaume,
Asivae mavazi yanayostahili nani? Mwanamme.
mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke,
Twende. Wala mwanamme asivae mavazi ya nani?
ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako,
Ya mwanamke. Kwa nini? Kwa maana yeyote anayefanya mambo haya ni machukizo kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa Bwana Mungu wetu. Mtumishi, Biblia imekuwa wazi.
Naam,
Biblia itasema mwanamke asivae mavazi ya mwanamme.
ndio.
Biblia imesema mwanamke asivae mavazi yanayostahili ama yampasayo nani?
Yampasayo Mwanaume.
Mwanamme. Mtumishi, kwanza tuulize Biblia, mavazi yanayompasa mwanamme ni yapi?
Naam.
Hebu twende katika Danieli.
Danieli,
Danieli ni 3:21.
ndio.
Danieli 3:21.
Danieli 3,
Tuone mavazi ambayo yanampasa mwanamme ni yapi?
Danieli 3 ishirini na ngapi na moja?
21.
Inasema hivi: basi watu hao
Biblia inasema hapa inaongelea nani? Inaongelea wale watumishi watatu ambao ni Shadraki, Meshaki na Abednego walipokataa kusujudia sanamu ambayo ilisimamishwa na Nebukadreza.
Meshaki, Shadraka na Abednego, sana mfalme.
Biblia inasema walipokuwa wakitupwa katika tanuru ya moto, Biblia inasema hivi,
Basi watu hao basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali,
basi watu hao wakafungwa hali wamevaa nini?
suruali zao na kanzu zao na joho zao.
Suruali zao na kanzu zao. Asante mtumishi. Kwa hivyo wanaume hao watatu walikuwa wamevaa nini mtumishi?
Suruali, joho, ndio au ndio, sawa kabisa, suruali
Suruali. Mtumishi, hii nimevaa ni suruali, sawa? Hii nimevaa ni suruali. Tuulize Biblia, nguo za mwanamke ama nguo ambayo inastahili kuvaliwa na mwanamke ambayo inafaa nini? Ambayo inafunika uchi wake, ambayo Biblia imetaja ni mavazi yepi?
ndio.
Hebu nipe Nahumu 3:5. Nahumu 3:5. Biblia ikisema tuseme amina, hakuna kubishana na Biblia. Tuende mtumishi.
Kitabu cha Nahum.
Naam, tumepata nguo ambazo zinampasa mwanamume ni suruali, lakini siku za sasa shetani amekuja na kitu inaitwa fashion. Wanawake wanavaa suruali ndefu ndefu, lakini wanasema ni za wanawake kwa sababu zimewashika, lakini bado ni suruali ndefu, na hiyo haijakubaliwa na Biblia. Amina.
Amina.
Mtumishi, fashion, Mungu hatambui fashion.
Mtumishi, kidogo tu.
Mungu hatambui fashion. Kile amesema katika Biblia tunachostahili kusema ni amina. Mtumishi, umepata Nahumu mstari ni wa 5.
Nahumu 3 Watantazama mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami nitamfunua.
Tazama, mimi ni juu yako, asema Bwana wa majeshi, nami
Inasema hivi, nitafunua marinda yako mbele ya uso wako.
naam, nitafunua marinda yako juu ya nini?
Inasema nitafunua marinda yako mbele ya uso wako,
Nitafunua marinda yako mbele ya uso wako, nami
nami nitaonyesha mataifa uchi wako,
nitaonyesha mataifa uchi wako. Komea pale mtumishi, natumai imesikika kwamba nguo zinazostahili wanawake ni marinda, na kizungu inaita skirt.
ni marinda.
Sawa, skirt, lakini tena isiwe fupi, tena isikubane. Tuelewane hapo, isiwe fupi tena isikubane. Kwa nini mtumishi?
Ndio.
Kwa nini isiwe fupi na isimbane mwanamke? Hebu nipe Mathayo 5:28. Yesu anasema jambo fulani.
Kitabu cha Mathayo 5 28, pumzi za Mungu takatifu inasema hivi
Naam, 28 inasema nini?
kwamba lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke
Naam, naam, Mtu atazamaye mwanamke
Kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake,
kwa kumtamani amekwisha kufanya nini?
Kuzini naye moyoni mwake.
Kwa hivyo mtumishi, kumbe Biblia inafunua tena wanawake ni viumbe wa kutamanika. Sawa mtumishi?
Ndiyo,
Wanawake ni viumbe wa kufanya nini?
kutamanika.
Kutamanika. Kwa hivyo akivaa nguo fupi tena imembana, atafanya mwanaume azini naye. Sawa?
Ndiyo.
Na kama mwanamume anazini naye, basi wewe mwanamke unayevaa manguo hayo umezini na wanaume wangapi? Hebu jiulize hilo swali. Naam, mtumishi, hao wanawake ambao wanavaa suruali ndefu ambazo zimewashika na nguo ambazo zimewabana ama skirt fupi ambayo imewabana tena ni fupi, wamezini na wanaume wangapi?
Naam, wengi sana.
Hilo ni swali ambalo watu wajiulize. Ni kweli mtumishi?
Ni kweli kabisa.
Naam. Kwa hivyo tumepata mwanamke ambaye anamcha Mungu, ambaye anasema anamwamini Mungu, hafai kushuka nywele. Hiyo ni moja.
Ndiyo,
Pili, asivae suruali ndefu.
ndiyo, naam kabisa.
Sawa? Asivae nini?
Suruali ndefu.
Suruali ndefu. Pili, avae nguo za kumsitiri, nguo ambazo zinafunika uchi, kwa sababu Biblia tumeona inasema mwanamke ni kiumbe wa kutamanika.
Ndiyo,
Sawa?
ni kabisa,
Swali mtumishi sasa. Swali. Tunauliza swali. Wakati tunaenda katika choo za kanjo, wakati tunaenda katika choo za kanjo, tunaona vitu zimechorwa pale mfano wa wanadamu, ni kweli?
ni kabisa.
Unaona mwanamke amechorwa amevaa rinda na kuna mwanamume amechorwa amevaa suruali ndefu.
Ndiyo.
Wale wanawake wanavaa suruali ndefu, mbona hawaingii mahali mtu amevaa suruali ndefu amechorwa? Swali ni hilo, mbona hawaingii pale? Mbona hawaingii pale? Kwa maana hata wenyewe wamechanganyikiwa. Mtumishi, hebu nisaidie ngapi? Amosi 4:6. Amosi 4:6. Tuone Mungu anasema nini.
Kitabu cha Amosi,
Kwa hivyo watumishi wa Mungu tuweze kubadilika, kwa maana siku inakuja na inawaka kama tanuru, inawaka kama moto, ambayo kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Mtumishi, inasema
Amosi 4:6. Mimi nami nimewapa usafi wa meno.
mtumishi ngapi?
Amosi 5:6.
Nimesema 4:6.
4:6 ni hiyo mtumishi.
4:6 inasema naam,
4:6. Mimi nami nimewapa usafi wa meno.
nipe 6:4.
6:4 inasema kwamba ninyi mnaolala juu ya vitanda vya
Naam, naam, achana nayo mtumishi, lakini natumai ujumbe umepatikana na ujumbe umeeleweka. Ni sawa mtumishi?
kabisa
Naam. Na tulisema wale ambao wanakosesha wanadamu ama wale ambao wanakosesha wana wa Mungu ni viongozi wa makanisa. Ni kweli mtumishi?
kabisa.
Na Mungu atateta nao. Mungu atateta na viongozi wa makanisa. Kwa nini hawataki kuambia watu ukweli? Kazi yao ni gani mtumishi? Hebu nisaidie, Petro wa pili 2:1. Kazi yao ni kujipatia faida. Wanajipatia faida kutokana na kondoo wa Mungu. Mtumishi?
Kitabu cha Petro wa pili ngapi?
Naam. 2:1.
Ndio inasema hivi: lakini kuliondokea manabii wa uongo
Naam. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kuwako.
kama vile kwetu nyakati hizi kutakavyokuwa.
Wako walimu wa uongo
Naam,
watakaoingiza kwa werevu
watakaoingiza kwa werevu
uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua,
uzushi. Naam, hata wakimkana Bwana aliyewanunua,
wakijiletea uharibifu usiokawia.
wakijiletea uharibifu usiokawia,
2 Na wengi watafuata ufisadi wao,
na wengi watafuata ufisadi wa hao walimu wa uongo.
na kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Naam, na kwa hao viongozi ama walimu wa uongo, njia ya kweli ambayo ni mafundisho ya Biblia itakanwa ama itatukanwa. Naam,
Na katika kutamani
na katika kutamani
watajipatia fedha kwenu, fedha.
watajipatia nini?
Faida ama fedha?
Inasema hivi, inasema kwamba faida kwenu, faida faida kwenu,
Naam. Watajipatia nini? Asante mtumishi. Kwa hivyo hawa walimu wa uongo kile wanataka kwa watu ama katika kondoo wa Mungu ni kujipatia faida, ni kujipatia faida, kwa maana hawataki kuambia ukweli. Maana wakiwaambia ukweli mtatoroka na sadaka na mtawachia makanisa yao. Ndio kwa maana unaona makanisa yamejaa kama njugu, makanisa yamejaa kama njugu, ili hali Biblia ni moja, Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja, ubatizo wa Biblia ni mmoja.
ubatizo
Lakini swali ni mbona makanisa yawe mengi? Mtumishi wa unabii atakuja kufunua hayo. Naam, asante mtumishi. Naam, kwa maana maandiko inasema Mungu hadhihakiwi na kila mtu atavuna alichokipanda. Natumai Mungu atatenda mapenzi yake, kwa maana huwezi shindana na Mungu wala huwezi shindana pia na kazi yake. Asante mtumishi.
Naam,
Kwa hivyo tumeangalia leo mambo mangapi?
mawili:
Tumeangalia mambo mangapi?
ubatizo,
Tumeangalia ubatizo,
tukaangalia mavazi
tukaangalia mavazi,
na manabii pia,
tumeangalia pia kusuka nywele.
kusuka nywele.
Naam, na tukaangalia pia mavazi yanayostahili mwanamke ambaye anasema anamcha Mungu. Naam, mtumishi,
Naam,
nashangaa kutaenda aje sasa, kwa maana nahisi ni kama tunashindana na watu fulani, lakini heri wangejua wanachokifanya wasingalifanya, lakini yote tunamwachia Mungu. Naam, mtumishi.
naam,
Kwa hivyo tumepata kwamba kuna mafundisho mengi yanayofanyika ndani ya makanisa. Mtumishi, hata katika matelevisheni yetu tunaona wachungaji na watu wengine ambao wanajiita manabii.
yes,
Kwa mfano, mtumishi, kuna jambo ambalo pia litatusaidia katika maisha yetu ya Kristo.
ndio, naam,
Ni jambo gani, mtumishi?
ndio,
Tunapata katika televisheni kwa mfano, kwa maana mimi siogopi, kwa maana nanena mausia ya Mungu na Biblia itathibitisha. Kuna nabii mmoja ambaye anajiita Mighty Prophet, anaitwa nani?
Owuor,
Anajiita Owuor. Owuor anajiita Daktari Owuor.
daktari
Mtumishi huyo wakati anapokuja ama anaenda mahali fulani, unaona anaandamana na security,
na maaskari kwata AP
maaskari, analindwa na askari.
AP.
Unashindwa ni nabii yupi wa Mungu ambaye analindwa na askari. Wengine mpaka katika makanisa wako na bodyguard. Mwingine anajiita Jeremia Kioko, na muona kuna bodyguards pale. Mwingine tena pia ameanza hiyo tabia ni Kanyari, na wengine pia watafuata hii tabia ya kuwa na bodyguards ama kulindwa na askari. Je, nabii yupi katika Biblia alilindwa na askari? Mtumishi, hebu nipe Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 6:16.
Naam,
Tunapata pale mtumishi Elisha alikuwa amezungukwa na maadui ambao walitaka kuwachukua, lakini alimwambia hivi yule ambaye alikuwa mtumishi wake. 6:16 inasema nini?
6:16 Wafalme wa Pili 6:16 inasema hivi: akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Naam, tuende. Naam, akajibu, usiogope, maana. Anza 15, mtumishi, ndio watumishi wa Naam,
Inasema hivi, hata asubuhi na mapema,
15 pale.
hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu
Naam, mtumishi wake yule Elisha
Alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule.
Alipoondoka na kwenda nje, kumbe na wamezingira mji ule.
Mtumishi wake akamwambia,
Mtumishi wake akamwambia,
akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
naam, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
Akajibu,
Elisha akajibu katika 16, akamwambia mtumishi wake, usiogope, maana walio pamoja nasi
usiogope, maana wale pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Twende.
Elisha akaomba akasema,
Elisha akaomba Mungu akasema, E Bwana, nakusihi
E Bwana, nakusihi mfungue macho yake
umfungue macho yake huyu mtumishi apate kuona.
apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi,
Bwana akafungua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama,
naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto
kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na gari ya moto
yaliyomzunguka Elisha pande zote.
yaliyomzunguka Elisha pande zote. Asante mtumishi.
Ndio,
Kwa hivyo tunapata Elisha wakati alikuwa amezungukwa, wakati alikuwa anataka kuuawa,
ndio,
pamoja na mtumishi wake, Eliya alijua mtumishi wa Mungu ama mtumishi yeyote wa Mungu anazingirwa na malaika wa Mungu kila wakati.
ndio,
Ndio kwa maana akamwambia mtumishi wake, usiogope, walio pande yetu ni wengi kuliko nini?
walio upande wao.
Walio pande wao. Mtumishi, hebu nisaidie 34:7 Zaburi, tuone Mungu anasema nini.
Na Zaburi
Zaburi 34:7 inasema nini?
34:7, 34 inasema hivi kwamba malaika wa Bwana
Naam, naam, twende. Naam. Kumbe malaika wa Bwana hufanya kituo.
hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Rudia tena.
Inasema hivi, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao na kuwaokoa,
Naam, malaika wa Bwana hufanya kituo akizunguka wamchao ama wanaomwogopa Mungu na kufanya nini?
kuwaokoa.
Na kuokoa. Asante mtumishi. Kumbe vile tulivyo hapa, hata watumishi hawa ambao wako hapa kusikiza neno la Mungu, kumbe pia malaika wamefanya nini?
Amewazunguka,
Wamewazunguka. Hata watoto hawa wanaposikiza neno la Mungu, malaika wamefanya nini?
amewazingira bado
Malaika wamewazingira ili kuwaepusha na madhara ya nani?
ya mwovu shetani
Yule mwovu shetani. Ndio kwa maana shetani alipoenda mbele za Mungu kumshtaki mtumishi wa Mungu Ayubu, alimwambia, je, si vile umemzingira hadi apate kufanya nini?
na
Kukuasi ama kutenda dhambi.
kukuasi. Ndio
Kwa hivyo hata shetani anajua watu wanaomcha Mungu malaika hufanya nini?
wazingira,
Huwazingira. Lakini watu wanadanganywa katika makanisa, oh, umerogwa. Na kumbe hata Mkristo tulipata kwamba Mkristo anayemcha Mungu hawezi kurogwa. Tena tukapata Mkristo anayemcha Mungu hawezi tolewa pepo. Lakini Jumapili ama kila Jumapili Wakristo ambao wanasema wameokoka wanatolewa pepo kila wakati. Mtumishi, hebu nisaidie kwanza hiyo 16 15, samahani, 16 16 na 17 Marko.
ndio.
Tuone wale ambao wanafaa kutoa pepo ni akina nani?
Mariko 16,
Kwa maana wachungaji wamedanganya watu kwamba umerogwa, mara uko na pepo. Hebu nisaidie mtumishi, Marko 16 16 na 17 inasema nini?
Mariko 16:16, kitabu cha Mariko.
Naam,
Aaminiye na kubatizwa
Yesu anasema aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. 17.
Naam, na ishara hizi
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
zitafuatana na hao waaminio kwa jina la Yesu watafanya nini?
kwa jina langu watatoa pepo, watatoa pepo.
Mtumishi, swali sasa.
Ndio.
Swali ni kwani pasta peke yake ndiye anaamini atoe pepo? Swali ndio hilo, pasta ndiye anaamini peke yake atoe pepo? Yesu amesema aaminie na kubatizwa ataokoka. Kisha ishara hizi zitafuatana nao walioamini, kwa jina langu watatoa pepo.
Zitafuatana. Ndiyo.
Kumbe hata mimi na wewe tunaweza kufanya nini?
Kutoa pepo
Na mimi si mchungaji, mtumishi, sisi ni watumishi tu wa kawaida.
hata tujafikia kwa uchungaji bado.
Naam, kumbe hata dada yangu akiamini na kuokoka atafanya nini?
Ndiyo. Atatoa pepo bado.
Lakini watu wamedanganywa, lazima waende makanisani wakafanya nini?
Watolewe pepo.
Wakatolewe pepo. Ah, ajabu! Na tena ni kuhuzunisha, watu wamepotea kwa kuwa hawajui maandiko wala nini, uwezo wa Naam, naam, sijui.
Uwezo wa Mungu
Naam, tumepata kumbe kuna mambo mengi yanayofanyika ndani ya makanisa, lakini ukiingia katika Biblia hayapatikani, wala habari ya kupatikana ifanye nini?
haipo.
Haipo. Ah, hatari kumbe, hatari, hatari watu wa Mungu. Tena wengine mtumishi wanapeleka maombi yao kwa wakuu wa makanisa.
Ndiyo.
Watu wengine wanapelekea maombi nani? Mapasta,
Makuhani,
makuhani, mapadri, mareverend, ili waweze kuwaombea.
mareverend,
Lakini Biblia inasema nani anayepaswa kutuombea ama ni naye anayetuombea?
Yesu Kristo.
Mtumishi, hebu nisaidie Timotheo wa kwanza 2:5.
Ndio.
Timotheo ni wa kwanza 2 mstari wa 5. Biblia inasema nani anayetuombea wakati huu? Tuende.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:5.
Naam. Naam. 2:5 inasema nini?
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi ama yule anayetupatanisha sisi wanadamu na Mungu ni mmoja, mwanadamu nani?
Mwanadamu, inasema hivi, kwa sababu Mungu ni mmoja
Naam. Twende. Kwa sababu kwetu sisi wa Kristo Mungu ni mmoja
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja,
mwanadamu Yesu Kristo
mwanadamu Yesu Kristo. Kwa hivyo wale wanaenda kuombewa ama kupatanishwa na Mungu kupitia kwa makuhani ama kupitia kwa mapadre, kupitia kwa mafadha, kupitia kwa mapasta ni kinyume cha Biblia.
Kabisa.
Hebu nipe shahidi wa pili mtumishi. Hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 8:9. Wakorintho wa kwanza 8:6, samahani, 8:6.
8:6 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza 8:6. Biblia inasema nini?
Lakini kwetu sisi
Lakini tena kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba,
Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
ambaye huyo Mungu mmoja vitu vyote vinatoka kwake, nasi wa Kristo tunaishi kwake.
nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo.
Naam, naam, twende.
Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote.
Asante mtumishi. Naam, naona mtumishi amejongea karibu, kwa hivyo nitaongeza mafungu kadhaa ili tuweze kumaliza. Mtumishi, nisaidie Warumi 8:34.
Ndiyo, naam. Kitabu cha Warumi
Warumi 8:34, tuone nani mwombezi wetu.
8:34 inasema hivi: ni nani atakaye wahukumia adhabu?
Tuende. Naam. Ni nani atakayetuhukumia adhabu?
Kristo Yesu ndiye aliyekufa,
Kristo Yesu ndiye aliyekufa.
naam, ni zaidi ya hayo, amefufuka katika wafu,
Naam. Ni zaidi ya hayo, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu.
naye yuko mkono wa kuume wa Mungu,
Ati tena yuko katika mkono wa kuume wa Mungu.
tena ndiye anayetuombea,
Tena ndiye anayefanya nini?
tuombea,
Ah, kumbe Yesu Kristo ndiye anayefanya nini?
anayetuombea
Naam. Asante mtumishi. Kumbe yule ambaye anatuombea kwa Mungu ni nani?
Yesu Kristo mwenyewe.
Ni Yesu Kristo mwenyewe. Asante mtumishi.
Ndiyo.
Kwa hivyo kwa hayo machache na mengi, naenda kumkaribisha mtumishi Ili aweze kuendelea na hafla ambayo inafuata. Karibu mtumishi.
Niwekee hii wimbo kwanza.
Imeingia. Meme.
Ni six.
Na anapokuja nitaenda kuomba
Niwekee hii.
Unajua tulikuwa tunapigana huyu.
ili tuombe.
Tulikuwa tunapigana huyu, unapishana.
Tunaenda kuomba na tuombe.
Ndio.
Baba na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya afya. Imekupendeza kutuhifadhi mpaka sasa. Sifa na utukufu zikurudie ukiwa katika kiti chako cha enzi mbinguni. Asante kwa kunitumia kwa njia ya kipekee. Nisamehe mahali nimenena kinyume na mapenzi yako. Naomba uweze uzidi kunitakasa, nizidishie Roho wako Mtakatifu. Asante pia kwa kutupa sote usikivu mwema. Mtumishi ambaye anakuja kwa ajili ya kuendelea na mafundisho haya ambayo ni ya kibingu na ambayo yako katika neno lako takatifu, tunaomba uweze kumwongoza, umnyenyekeze, umwondolee yaliyo ya kwake na umpe yaliyo ya kwako, ili uweze kutukuka katika yote. Zidi kushikilia mitambo, zidi kushikilia anga, zidi kushikilia mazingira. Ingawaji tunaona pengine shetani atataka kutupiga vita kwa njia moja ama nyingine, lakini tunaamini bado tuko chini ya miguu yako na wewe ndio kiongozi wetu. Mapenzi yako ndio yatimike kila wakati. Ni kupitia kwa mwanao Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Amina.
Amina. Karibu mtumishi.